Hapa ni KICC Nairobi nchini Kenya. Watu wote hawa wanafanya nini hapa? Wapo hapa kwa wito wa mradi wa fedha ya kidigitali, yani cryptocurrency, uitwao WorldCoin. Wanasajiliwa kwa macho yao kufanyiwa scanning na kifaa hiki maalumu. Malipo ni token za bure za crypto zenye thamani ya shilingi za Kenya 7,700 ambazo kwa Tanzania ni takriban shilingi 132,000. Matumaini ya kupata kiasi hicho cha fedha ya kidigitali ndiyo yaliyosababisha umati huu mkubwa hapa. Makumi kwa maelfu ya Wakenya wamefanyiwa usajili huo, huku wengi wakiwa hawajui hata taarifa zao zinakwenda kutumikaje. Kutokana na utata mkubwa kuhusiana na zoezi hilo, Jumatano hii serikali ya Kenya imeamuru kusitishwa mara moja usajili wa watumiaji wapya kwa kile ilichosema ni wasiwasi kuhusiana na faragha za taarifa. Mamlaka ya mawasiliano nchini Kenya imeelezea wasiwasi wake kwa kutojua ni jinsi gani taarifa hizo za kibiometric zimehifadhiwa, kutoa fedha ili kupata taarifa na pia kampuni binafsi kuwa na data nyingi kiasi hicho. Wengi waliojitokeza kwenye zoezi hilo ni vijana wasio na ajira, akiwemo Webster Musa aliyeiambia BBC kuwa amekuwa akienda kujipanga mstari kwa siku 3 bila mafanikio, sababu hana kazi na pia pesa hana. Kwa upande wake Dickson Muli ameiambia BBC, nilikuja hapa jana, nilisubiri hadi chaji ya simu yangu ikaisha. Kwa hiyo nimekuja tena na leo lakini sijasajiliwa. Naipenda WorldCoin sababu ya pesa. Sina wasiwasi na taarifa zangu kuchukuliwa, ili mradi hela inaingia. WorldCoin imesema haiwezi kusema watu wangapi ambao taarifa zao zimechukuliwa kupitia zoezi hilo. Imedai kuwa inatengeneza utambulisho mpya wa kidunia na mtandao wa kifedha. WorldCoin ni kampuni iliyoanzishwa na Marekani Sam Altman, ambaye ni mwanzilishi mwenza wa kampuni ya OpenAI ambao ni wamiliki wa ChatGPT, akili bandia maarufu kwa kujibu maswali mbalimbali. Anasema mradi huo utasaidia kujua kama mtu fulani ni binadamu au robot. Kampuni hiyo imeiambia BBC kuwa ilichagua Kenya kama nchi ya kwanza Afrika kuzindua jukwaa hilo kwa sababu nchi hiyo tayari imeendelea kwenye sekta ya teknolojia na kwamba zaidi ya Wakenya milioni 4 tayari wanafanya biashara na crypto. Fedha hiyo ya kidigitali inayotumia akili bandia AI imezinduliwa pia kwenye nchi zingine zikiwemo Indonesia, Ufaransa, Japan, Ujerumani, Hispania na Uingereza, japo baadhi ya nchi zimeonyesha wasiwasi wake kuhusiana na namna inavyokusanya taarifa zake. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.